Kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki.
Wa majeshi tusikie, nende nasi, hatutaki kutoka hapa peke yetu, nenda nasi. Wa shingo ngumu tusamehe, mbele zako turehemu, tusafishe Bwana uso wako, neema yako nenda nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu mahali popote ulipo. Kwa majina naitwa Alice Ephraim Rusulabeza, natokea hapa Dar es Salaam. Nimeolewa, ni mama wa watoto watatu na ni mtumishi wa Mungu katika huduma ya NAPAD Ministry. Siku ya leo namshukuru Bwana Yesu kwa maana nimepata kibali ili niweze angalau kuanza na ushuhuda wangu, namna nilivyoona mkono wa Bwana, namna nilivyoona Bwana akitenda juu ya maisha yangu. Naomba ufuatilie mwanzo mpaka mwisho. Naamini ya kwamba kuna mahali Mungu atakutoa na wewe. Basi tuanze na kumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa sababu ya neema hii. Asante Baba kwa upendo wako na uaminifu wako. Asante Mungu wangu kwa sababu hakuna aliye kama wewe Jehova. Unastahili sifa na heshima, unastahili kuabudiwa. Asante Mungu Baba kwa sababu wewe ni mwanzo tena wewe ni mwisho. Ninaomba mfalme wa falme kawe mwanzo hata hapa kwenye ushuhuda huu mpaka mwisho. Baba, ukavuvie nguvu yako ya Roho Mtakatifu ushuhuda huu, ili atakayesikiliza akabadilike, akabadilishwe na ushuhuda huu, akabadilishwe na matendo yako makuu. Asante Mungu Baba kwa maana unaenda kutenda zaidi na zaidi ya yale niyaombayo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Niko mbele zako kwa sababu ninazo shukrani, kwa sababu natamani sana nimshukuru Mungu kwa namna hii pia ya kushuhudia yale aliyotenda juu ya maisha yangu. Sitaingia kiundani zaidi ili niweze kukomboa muda, lakini utakapohitaji kujua kiundani zaidi pale nilipotoka na hapa nilipofikia, basi utawasiliana nami kwa namba zifuatayo: 0745 12 14 43. Hiyo ni Vodacom. Karibu sana. 0745 12 14 43. 0745 12 14 43. Mungu akubariki sana. Naomba nitoe introduction, nitoe utangulizi kidogo. Mimi unavyoniona sikuwa hivi kabla Yesu hajanigusa, sikuwa hivi. Nilikuwa mtu wa tofauti sana. Nilikuwa mtu ambaye nimependa mambo kama nyimbo inavyosema hapa kwamba mapambo, kuvua mapambo. Nilikuwa napenda sana maisha ya kuonekana, maisha ya sifa, maisha ya kujisifu. Nilikuwa nimejawa na vitu vya bandia. Nilikuwa na nywele ni bandia, nikimaanisha wigi.
Nilikuwa na mahereni, nilikuwa na makopi, nilikuwa na nyoa nyusi namaliza kabisa, na chola na wanja. Nilikuwa nibandia kuanzia kichwa mpaka kwenye kucha, nilikuwa nabandika. Na ni maisha ambayo niliishi kwa muda mrefu sana, nilifanya hivi vitu kwa muda mrefu sana. Lakini pia nilikuwa naitwa ya kwamba, nilikuwa na jina nasema kwamba ni mrokore, nimeokoka, nampenda Yesu, kwa maana nilikuwa pia na hudumu kanisani. Naamini wale ambao tulikuwa pamoja wanafahamu nilivyokuwa, nilikuwa napenda na kwa lugha ya dunia waliokuwa wananiona walikuwa wanaona kama napendeza, na mimi nilikuwa naona napendeza, lakini ukweli ni kwamba Mungu alikuwa hapendezwi na namna nilivyokuwa. Nimekuja mbele zako kukushuhudia hiki kitu ili na wewe Mungu yamkini yaweza akakugusa ukabadilika kupitia hata ushuhuda wangu. Ndugu yangu mpendwa, hivi vitu Biblia inasema apendaye dunia kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Kwa kweli nilionekana niko ndani ya huduma, nilionekana na hudumu, lakini niliweza kufanya mwili kwa nyuma kuwa safi, kuwa na muonekano mzuri kwa ajili ya kuvutia watu, kwa ajili ya kuona kwamba nina mvuto, lakini kwa ndani nilikuwa sio msafi. Nilifanya maandalizi ya nyuma sana kuliko ya ndani. Naweza nikakuambia kwamba mimi nilikuwa naweza hata kuchelewa ibadani, kuchelewa kanisani, lakini ukija kuangalia nimechelewa nikifanyaje? Nabadilisha makeup, na niangalia nguo nivaeje, hizi nguo je zinaendana na kiatu, zinaendana na eleni na yani nilikuwa najaribu kumetisha kila kitu. Kila kitu kiasi kwamba ukiniona unasema yes. Naamini wale ambao tulikuwa pamoja wananifahamu sana tulipokuwa tukisali. Lakini niliendelea kuishi maisha hayo ambayo pamoja na kujaribu kuonekana mzuri, nilikuwa na tabia ambazo kwa kweli sio nzuri. Nilikuwa hasira ya hali ya juu sana. Ukiniuzi kidogo nilikuwa nawaka. Yes, nilikuwa na majivuno. Yeah, nilikuwa najivuna. Nilikuwa sijui, na naweza kusema kumcha Mungu hakukuwa ndani yangu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba asiyempenda hata jirani yake, yani ni muuaji. Maana yake naweza kusema kama ungeniudhi, kama ungenifanyia jambo ambalo sikupenda, nilikuwa nakaa ndani ya moyo wangu, sikuwa na moyo wa kusamehe, nilikuwa naumia, nilikuwa natamani nilipize kisasi. Oh my God. Yes, huyo ndiye aliyekuwa mimi. Watu wengi wananifahamu kwa kutabasamu, watu wengi wananifahamu kwamba ni mtu ambaye ni mcheshi, lakini mimi najijua sana kwamba nilikuwa tofauti na namna walivyokuwa wananiona. Lakini kwa neema ya Bwana niko hivyo unavyoniona siku ya leo. Bwana aliweza kunibadilisha ndani na nje, na namshukuru Bwana Yesu. Haikuwa kazi nyepesi. Nilikuwa naweza hata kutoka wakati ibada inaendelea, nanyanyuka kabisa, naingia washroom au naingia kwenye gari nakaa, naenda kurudisha makeup ambayo imepungua. Huo ni utumwa. Nilikuwa pesa yangu naiona kama kazi yake ni kununua vya kujiremba tu, kwa kujiremba tu, kujiremba. Lakini Bwana ameweza kunifinyanga na kunibadilisha nikawa hivi hivi unavyoniona. Mwana wa Mungu, na kushuhudia yale ambayo Kristo alifanya juu ya maisha yangu. Hakuna mwanadamu angeweza kubadilisha, hakuna mwanadamu angeweza kunihubiria haya, lakini Yesu ni Bwana. Yesu pekee aliweza. Tunaendelea. Mungu akubariki.